Lakini pia Bwana, kwa ajili ya kuomba, tunakuomba Mungu wetu, tunapokwenda kuanza kipindi hiki, Bwana ukaseme nasi, sema na baba yule, sema na mama yule, sema na binti yule, sema na kijana yule, na kila aliyeingia mahali hapa Bwana majeshi, usimwache akarudi kama alivyokuja. Hata Mungu tutakapopaza sauti zetu kuomba, tunakusihi Baba yetu na Mungu wetu, uwe pamoja nasi Bwana, useme nasi. Asante Baba yetu, tunapokuomba usikie kuomba kwetu na ukatujibu. Tunakutukuza Mungu, tunakupa sifa na utukufu ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba tukiamini na kushukuru. Amina. Amina. Tukae.
Omba maombi haya kushughulikia nguvu ya upinzani kama alivyotuelekeza Baba jana. Tunashughulikia nguvu ya upinzani, kuondoa jiwe, chochote kile ambacho kinakuzuia. Na jana Baba alitoa ufafanuzi kwamba pia tuombe Mungu atupe stamina ya kuomba maombi ya muda mrefu, na akatupa mfano kwamba Daniel alipokuwa anaomba kwa siku 21, yani ile ule uwezo na uzoefu wa kuomba kwa muda mrefu bila kuchoka, bila kukata tamaa, utakuwezesha kupata kile ambacho unakihitaji. Sasa tunapoomba kuondoa vizuizi, pia tuondoe na roho ambayo inafanya watu wasiombe, ya roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa. Yaani unaanza safari hujafika mwisho umechoka. Yaani una kitu kinakuzuia, kinakufanya usifike kule ambako ulitamani kufika. Hicho pia tukiondoe. Amina. Lakini pia tutakwenda kuomba Mungu atuinulie watu wa kuliondoa jiwe kama tutakavyosoma katika maandiko. Kwa tutakwenda kuomba mambo hayo matatu leo. Na mimi naamini kabisa kwamba Mungu kuna kitu atafanya katika maisha yetu. Hii siku ya 11, amini kwamba pia ni siku ya pekee na ni siku ambayo Mungu anakwenda kuachilia kitu kipya. Unapoomba Mungu anakwenda kujibu. Tunapokwenda kuondoa vizuizi vitakwenda kuondoka. Haleluya. Fungua Biblia yako pamoja nami katika Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 40 hadi wa 44. Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 40 hadi 44, lakini pia tutakwenda kusoma kitabu cha Injili ya Marko sura ya 16, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Marko 16 1 hadi 3. Nianze sasa na Yohana 11 40 hadi 44. Maandiko yanasema, Yesu akawaambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Mstari wa 43, naye kisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Mstari wa 44, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Twende katika Marko 16, njia ya Marko 16 mstari wa kwanza hadi wa 3. Marko 16 1 hadi 3 inasema, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba leo tunakwenda kuomba maombi ya kushughulikia nguvu ya upinzani. Tumesoma habari za katika Injili ya Yohana, ni wakati Lazaro amekufa, na maandiko yanasema kwamba Yesu alipoenda alimkuta Yakobo ameshaka, Lazaro ameshakaa kaburini siku 3. Na alipofika dada zake wakawa wanalia, wanamwambia, unajua dada yetu ungekuwepo hapa ndugu yetu asingelikufa. Maana walikuwa ni marafiki zake Yesu na walimfahamu Yesu. Wanamwambia ungekuwepo hapa kaka yetu asingekufa. Naye akawaambia hivi, atafufuka. Lakini dada yake anamwambiaje? Atafufuka siku ya mwisho. Sasa anawaambia twendeni. Wakaenda eneo la kaburini, na walipofika pale Yesu anasema liondoeni jiwe. Wanamwambia hapana, huyu ananuka sasa, amekaa kaburini siku 3, anawaambia, sikuwaambia kwamba mtauona utukufu wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Wakaliondoa jiwe. Kuna mambo ambayo yamezuia maisha yako. Kuna vitu vimekuzuia. Kuna mahali unataka kwenda, lakini kuna kitu kimekuzuia. Kuna kitu kimezuia huduma yako isiinuke. Kuna kitu kimezuia kazi yako isiinuke, na unatamani siku zote. Yamkini unaomba, lakini bado unaona hakuna kinachoendelea. Yamkini unatafuta hapa na pale kuondoa, lakini hamna. Yamkini kuna watu wameweka kizuizi, wameweka mawe. Na leo nataka tuombe maombi ya kuondoa hivyo vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana vizuizi au mawe yanayozuia huduma yako au yanayozuia kazi yako, yanayoleta shida kwenye afya yako, yawezekana ni matamko yaliyotamkwa na wengine, wajumbe wa shetani, wakasema hapa hatapita, hapa hatatoboa, na kweli ikawa hivyo. Yawezekana jiwe ni maneno ambayo yametamkwa ya kukudhoofisha, ni nguvu za kichawi, ni nguvu za giza ambazo zinakufanya ushindwe kupenya. Libarikiwe jina la Bwana. Kwa jina la Yesu tutaliitia jina la Bwana. Hicho kizuizi, hiyo nguvu inayozuia, hayo mawe yaliyowekwa kwenye biashara yako, leo tunakwenda kuyaondoa kwa jina la Yesu. Yawe yametamkwa, yamewekwa kwa design gani, lakini yanakwenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Naomba nikuambie mambo haya matatu. Naomba nikuambie mambo haya matatu. Jambo la kwanza, ni kweli katika maisha yetu ya Ukristo tuna upinzani. Yaani tokea siku ulipomwambia shetani na kukataa na kazi zako, naye alisema utaona. Kwa kuna upinzani. Unaanzisha biashara naye anataka auwe hiyo biashara. Unamtumikia Mungu kwa bidii zote kwa huduma ambayo Mungu amekupa, lakini anataka aipige hiyo huduma. Umeanzisha biashara lakini anataka aipige. Oh, nibariki jina la Bwana. Tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka ya kuondoa hivyo vizuizi kwa njia ya maombi. Haleluya! Na tunapokwenda kuomba jioni ya leo, amini kwamba hicho kizuizi unakwenda kukiondoa. Pointi ya kwanza ni hii, kwamba wewe mwenyewe, pointi ya kwanza ni wewe mwenyewe unawatakiwa kuwajibika kufanya hayo, kuondoa kizuizi. Wewe mwenyewe unawajibika kufanya kitu, kuchukua hatua ya kuondoa kizuizi. Sikiliza, Yesu anawaambia hivi, liondoeni jiwe. Halo, anawaambia liondoeni nini? Kwamba alijua uwezo wa kuliondoa jiwe wanalo. Amen. Akawaambia liondoeni jiwe. Ngoja nikwambie, jiwe au kizuizi kilichoshikilia, kilichofunika maisha yako. Kuna watu wanaishi maisha yako sio ya kwao, yaani wameshakandamizwa, walishazikwa na adui, wanatamani kutoka hawatoki. Na mtu ambaye anaweza kuondoa hicho kizuizi, Mungu amekupa neema ya kuomba, amekupa uwezo na mamlaka kutamka. Kwa njia ya maombi tutakwenda kuviondoa vizuizi vyote leo kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma, popote pale ambapo kuna kizuizi tunakiondoa kwa jina la Yesu. Haleluya! Kuna vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu, kwa maana kwamba Mungu ameshatupa mamlaka. Amen. Amesema nimewapa mamlaka, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na akatupa na sisi, akasema tutakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, tutakachokifungulia duniani na mbinguni kimefunguliwa. Kwa kuna vitu ambavyo tunaviona kama vizuizi. Leo nataka tushughulike na hiyo nguvu. Leo tushughulike na hiyo nguvu, hivyo vizuizi tuviondoe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ni wewe unajua ni wapi ambako kuna kizuizi. Unajua mpango wako, ratiba yako, maisha yako, ni wapi ambapo umelenga kwenda, maono yako unajua ni wapi unataka kwenda, lakini kuna nguvu imezuia, kuna matamko yalishatamkwa, kuna maamuzi yalishamuizwa, kuna upinzani umesimama, adui iko kazini kuhakikisha kwamba hutafika. Nasi tumekuja hapa jioni ya leo tumtangaze, tutafika, tutaamua chochote kile, iwe kimetamkwa tunakiondoa kwa jina la Yesu Kristo, iwe kimenuizwa tunakifuta kwa damu ya Yesu. Lazima tupenye, lazima tufikie kile kinachotakiwa, na uweza huo tunao kwa mamlaka tupewa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Tambua hilo. Kwa kama kuna mahali unalialia, nataka nikwambie leo, ibada ya jioni ya leo tunataka tuondoe vizuizi popote pale tumekwama, tumezuiliwa, tunatafuta Lakini hatuoni njia. Leo iko njia kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokwenda kulitia jina la Bwana, lazima njia ionekane. Tunapokwenda kulitia jina la Bwana, lazima mawe yaondoke. Yawe ni mawe ya namna gani, yataondoka. Maana tuna mamlaka hiyo, tuna nguvu hiyo, tumepewa uwezo. Maana tuyatamkie leo, mawe tutayaondoa kwa jina la Yesu. Haleluya! Haijalishi kwamba yamekaa hapo kwa muda gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwamba hayo mawe yamekaa hapo kwa muda gani. Haijalishi kwamba wamekuzuia kwa na wakatamka na kuzindika na kutambika, wafanya watakachofanya, wameinuka, wameinama, wamefanya wanachofanya. Lakini naomba nikwambie, ukisimama kwa imani na ukajitambua wewe ni nani katika kuomba, lazima haya mawe, hivyo vizuizi tutaviondoa, na ninatamka hivi vinasikia kwenye biashara zetu, vinasikia, lazima tuvitangazie kwamba lazima viondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, umepewa mamlaka, umepewa uwezo, umepewa nguvu ya kuondoa vizuizi hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza nimesema ni wewe unatakiwa kufanya hilo jambo. Pointi ya pili, tambua ya kwamba umepewa mamlaka, umepewa nguvu, umepewa uwezo. Usilielie tena. Haleluya! Acha kulia, hebu chukua mamlaka, simama kwenye nafasi yako, pangua, ondoa jiwe. Haleluya, ondoa. Yamkini kuna maneno umejitamkia wewe mwenyewe ukasema, haya si kama nitaweza, si kama mwaka huu nitavuka, si kama ugonjwa huu nitapona. Ondoa haya ambayo uliojiwekea, ondoa kwa jina la Yesu. Yawezekana kuna wengine walifanya, sio wewe, lakini lazima viondolewe, jiwe liondolewe, vitoke vitu. Walipoliondoa jiwe, maandiko yanasema akamwita Lazaro, toka nje, njoo huku. Maandiko akasema akatoka nje yule aliyekuwa amekufa. Na leo nataka tuondoe jiwe, alafu Bwana yuko mahali hapa, tunamwita Bwana. Biashara zilizokufa leo zitafufuka kwa jina la Yesu. Huduma ambazo zimekufa zitafufuka kwa jina la Yesu. Haijalishi kwamba imekufa kwa namna gani, lakini kifo ni kifo na imezikwa, imezikwa. Lakini hata kama imezikwa, tunaliitia jina la Bwana, tunaliondoa hilo jiwe, na tukishaliondoa hilo jiwe, lazima biashara ifufuke, lazima kazi ifufuke, lazima huduma ifufuke, lazima tufike kule ambako tunakwenda kwa utukufu wa Bwana. Haleluya! Kwa baada ya kuondoa, yaani jiwe liliwekwa kumzuia asitoke. Baada ya kuondoa jiwe, baada ya kizuizi kuondolewa, akatoka nje na aliyekufa. Biashara yako iliyokufa leo itatoka nje. Haleluya! Huduma yako ambayo ilikuwa imekufa inatoka nje. Mahusiano yako ambayo yalikuwa yamekufa yanatoka nje, yanafufuka, yanapata nguvu mpya, maana tunaye Yesu na tunamwamini Bwana wa Bwana aliyekufa akafufuka akashinda dhambi na mauti. Hiyo mauti ya biashara yako lazima ife, iondoke kwa jina la Yesu. Lazima biashara hiyo ipate uhai tena. Amen. Hiyo mauti ya mahusiano leo iondoke, maana tuna mfalme wa ufalme wa Mungu wa miungu ambaye ni Bwana wa uzima. Yesu anasema katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, anasema mwizi haji ila achinje, aibe na kuharibu, ila mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima, kisha wanao tele. Leo kuna uzima unaotembea kwenye biashara zetu, uzima tele, uzima tele, sio uzima kidogo, uzima tele. Bwana Yesu asifiwe. Uzima. Kwa naomba tutumie mamlaka, tumepewa uwezo. Hakuna kulialia tena, hakuna kulialia tena. Tusilie, tuna Yesu Bwana wa uzima, Bwana wa ufufuo, anayefufua aliyokufa, anatuambia tuondoe mawe. Leo tumekuja kuondoa mawe, tumekuja kuondoa vizuizi, lazima viondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Injili ya Marko hapa tunasoma kwamba kuna wanawake watatu wakati Yesu amekufa akazikwa. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 27, maandiko yanasema hivi, wakati wanamzika Yesu waliweka jiwe kubwa kwenye mlango wa kaburi. Alafu wakamwambia watu wengine, wakaja wakamwambia mfalme, sikiliza, yule mjanja alisema hivi, atakufa na siku ya tatu Atafufuka. Kwa wakamshauri mfalme, wakamwambia bana, tuweke jiwe kubwa mlangoni. Na wakaweka jiwe kubwa mlangoni, wakalisiliba, wakasema mfalme akaweka na muhuri, alafu akaweka walinzi wa kuzuia Yesu asifufuke. Huwezi kumzuia Yesu asifufuke. Haleluya, haleluya. Wakasema, wakamwambia mfalme kwamba yule mjanja alisema hivi, atakufa siku ya tatu atafufuka. Watuweke walinzi, weka hilo jiwe lisilibwe sawa sawa, tuweke walinzi ili wanafunzi wake wasije wakamwiba, alafu akasema amefufuka. Kumbe hawakujua kwamba Yesu alichokuwa anasema ni cha ukweli. Sasa katika hii Injili ya Marko sura 16, baada ya Yesu kuzikwa na kusiliba hilo kaburi, wakaweka jiwe, wakaweka na simenti na muhuri, wakagonga, wakasema asifufuke. Hawa wanawake walikuwepo, na maandiko yanasema kwenye hii Injili ya Marko, wanasema kwamba walitoka kwenda kaburini kupaka mwili wa Yesu mafuta. Ndio hii mistari tuliyosoma hapo kwamba walikuwa wanaulizana, wanaangalia ukubwa wa jiwe lile, waliona wakati linawekwa, waliona wakasema, sasa ni nani atakayetuondolea hilo jiwe? Nani atakayeondoa hicho kizuizi? Nani atakayetuondolea hilo jiwe? Lakini maandiko yanasema, ukiendelea mstari wa 4, anasema kwamba baadaye walipofika wakakuta jiwe limeshaondolewa. Haleluya! Maombi yetu jioni ya leo, kuna mahali ambapo tumwombe Bwana tuinulie watu, tumwombe Bwana tuinulie watu. Yamkini kuna mawe mazito yamewekewa na muhuri, sisi hatuyawezi, lakini yuko Bwana, yuko malaika wa Bwana atatembea. Maana maandiko yanasema hivi, malaika alikuja akaliviringisha lile jiwe, alafu akalikalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tunamhitaji Bwana, tumwombe Bwana atuinulie watu, atuinulie watu. Yamkini kuna mahali tunashindwa, tumeshakata tamaa, tunasema lile jiwe, kama walivyokuwa wanasema hao akina mama, nani atakayetuona? Na kuna mkini unaona unasema nani atakayenisaidia? Mimi sina mtu kunisemea pale, natafuta kazi, sina mtu kunisemea. Hebu tumwamini Bwana, tumwite Bwana atuinulie watu, atuondolee hivyo vizuizi. Anaweza, nasema Bwana anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wale wanawake wakafika huku wanaulizana, Mariamu, sasa uliona lile jambo ambaye nililiona lilivyokuwa kubwa, liliviringishwa na wanaume saba. Sasa sisi wanawake, nani atakayetusaidia kuliondoa ile jiwe? Kuna mtu anawaza, yaani nimeshajaribu mara kadhaa na shida, yaani kuna kitu kinazuia. Nimeomba kazi hapa nakosa, nimeandika barua huku nakosa, nikatafuta nikakosa. Yaani kuna mtu yaani kila anapojaribu anaona kama haiwezekani, na ameshaona kwamba hicho kizuizi ni changamoto kubwa ambayo haiwezekani. Yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayeweza. Tukimwamini, tukimwomba atainua watu. Haleluya! Bwana atume malaika kuondoa hilo jiwe. Bwana na atume malaika wako aondoe hilo jiwe, aondoe hicho kizuizi. Hebu tumwamini Mungu anaweza. Yesu asifiwe. Namba 3, ukubwa wa kizuizi au ukubwa wa jiwe usikupe shida. Halo, ukubwa wa kizuizi, ukubwa wa jiwe, ukubwa wa changamoto, hali ya maisha ile wataona kwamba imekuwa ngumu, isikupe shida. Hiyo sio tatizo. Tuna Mungu anayeweza. Amen. Tuna Mungu anayeweza. Mungu akiamua kuingilia kati, hawa watu sio kitu. Haleluya, haleluya. Tuko hapa jioni ya leo tunamwomba Mungu anayejibu. Yamkini tumekutana na vizuizi vingi huko, tumejaribu hapa na pale, tumeshindwa, lakini naomba nikutangazie jioni ya leo, Bwana anakwenda kuinua watu kwa ajili yako. Yaliyokushinda Mungu atakuinulia watu. Mungu atainua malaika wake, atakusaidia. Simama kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako, mwite Bwana, atainua watu, atatuma malaika atakayeondoa hilo jiwe, atatuma malaika atakayekusaidia, hicho kizuizi kitaondoka kwa jina la Yesu. Mwamini Bwana anaweza. Weka tumaini lako kwa Bwana, mwangalie yeye, mtumaini yeye, hajawahi kushindwa na hatashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokwenda kuingia kwenye maombi jioni ya leo, hebu tuone vipo vizuizi vingi katika maisha yetu. Nimetangulia kusema kwamba kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Vizuizi, kila akijaribu kufanya hivi anakutana hicho kizuizi, anakutana barrier. Akijaribu kufanya hivi anakutana barrier.
Leo Bwana anakwenda kutenda kwa jina la Yesu. Amini kwamba hii ni siku yako, na unapokwenda mbele za Mungu kwa maombi, amini kwamba Bwana anatenda na atatenda. Haleluya! Wangapi wanaamini kama amini kwamba Bwana atatenda? Hebu mpe Bwana Yesu makofi, maana atatenda kweli. Unachoamini pokea hicho, unachoamini kwa jina la Yesu, pokea hicho kwa jina la Yesu. Haleluya! Hicho unachoamini ndicho lazima kwako. Usiwe na hofu, usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umejaribu sana mpaka unataka kuhama mji, unataka kuikimbia ndoa yako, maana kila unapojaribu utoke hapo, yaani hupataki, unajaribu kutoka hapo, lakini unakutana vizuizi. Unajaribu kupenya, unapanga mipango yako, lakini unajaribu kutoka, lakini unakutana vizuizi. Naomba nikutangazie hivi vizuizi sio kitu kwa Bwana. Leo tutakwenda kumwambia Bwana anayeweza mambo yote. Bwana atatenda. Haleluya, haleluya. Ni jambo gani unataka Bwana kufanyia? Ni kizuizi gani ambacho kiko mbele yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako? Yamkini watesi wameshaweka mawe, wakasema hapa hatavuka, wakasema huyu tumemzika huku hatatoka, hii biashara tumeizika haitafuka tena, yaani haya mahusiano tumeyazika hayatakuwepo tena. Yaani kuna namna ambavyo watesi wameshatamka juu ya maisha yako, wametamka juu ya biashara yako, wametamka juu ya kazi yako, wametamka juu ya afya yako. Kuna vitu vimetamkwa, lakini havikuwa vya kwako. Na kwa sababu hukujua, umevipokea vimekuwa vya kwako. Neno la Mungu linakuja kwako jioni ya leo kwamba hivyo sio vya kwako. Yakataa hayo maisha na hivyo vizuizi vyote. Simama kama mtumishi wa Bwana aliyepewa mamlaka, unayemwamini Kristo, tuondoe, tusimame, tuvipinge na kuviondoa hivyo vizuizi, viondoke kwa jina la Yesu. Amen. Hayo mambo yaliyokufa wakayazika, hizo biashara zilizozikwa, hizo huduma zilizozikwa, wakaweka mawe hapa, akasema hutakaa utoke. Leo Bwana anataka tuondoe hivi. Kuna mahali pa kufanya wewe, lakini kuna maeneo mengine pia Bwana atakwenda kufanya. Anaangalia bidii yako na juhudi zako na unavyoamini. Yeye huyu ni mtu wa kutendewa. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, kuna maisha ambayo sio ya kwako, na ukiyakataa yanajua kwamba hapa nimekataliwa. Halo. Na ukiamua kwamba sikai hapa, nimezunguka hapa muda mrefu, leo naamua kuondoa hicho kizuizi, ukaamua kusimama kwenye nafasi yako, ukatamka, ukaomba na kufanya yakupasayo, lazima kitaondoka kwa jina la Yesu. Amen, amen. Vita yetu sio katika mwili wa damu na nyama, hapana, hatupigani ngumi sisi. Kuna mahali sisi kama watu wa rohoni tunaingia rohoni, na kuna mahali kama watu wa mwili nataka ukae katika nafasi yako katika mwili. Amen, amen. Kuna vingine vilishafungwa kwenye ulimwengu wa roho, vimeshazikwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivyo ndo tunataka tuvishughulikie kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mahali fahamu zimeshakamatwa. Ili unaona mtu anafanya kitu, unajua hivi huyu mtu ana akili nzuri kweli? Anajiona yuko sawa, akili imeshakamatwa. Na mtu kama ameshakamatwa hapa, maisha yake yanakuwa ni hovyo hovyo. Yaani mtu anatembea lakini ameshakuwa kama maiti. Yaani alishazikwa na ufahamu wake uwe huko, na walishaweka na jiwe akasema hapa huyu hatatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Leo atatoka kwa jina la Yesu. Hilo jiwe, hicho kizuizi, hayo matamko, haya manuizo, hiyo mipango, hiyo mikakati, tunakwenda kuiondoa kwa jina la Yesu. Angalia maisha yako, biashara yako, kazi yako, afya yako, huduma yako, familia yako. Je, kuna usalama? Unapopanga mipango yako, kuna mahali unataka ufike. Ulipopanga mambo yako, maono yako, kuna mahali ufike. Lakini mara ngapi umepanga mambo lakini hayaendi?
Inatoka jambo sema, ilitokea tu nikaona niahirishe. Imetoka hiyo. Ilitokea tu jambo fulani nikaona niahirishe. Imetoka hiyo. Utairisha irisha, mwisho mwisho kaamua kuacha. Leo hakuna kuacha tena, nataka tuanze moja kwa jina la Yesu. Lazima hicho kinachofanya tuache, hicho kizuizi,
hicho kinachofanya tuache, kinachokufanya unapiga mark time, kinachokufanya unalialia tu, unakuwa kama ombaomba siku zote, kinachokufanya usipenye, kinachofanya usifanikiwe. Ungekuwa mbali sana, lakini hicho kinachokuzuia, hiyo nguvu ya upinzani, hiyo nguvu inayokuzuia, lazima tuishughulikie leo.
Na sisi kama watu wa rohoni tumekuja hapa tuombe. Leo najua kila mtu ana maeneo yake. Nina maeneo yangu na una maeneo yako. Leo lazima kieleweke. Haleluya. Kwa jina lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Tufikie mahali tukatae. Kuna vitu natakiwa uviambie ondoka. Halo? Uviambie ng'oka. Na usifanye masihara. Kwa imani vinang'oka kwa jina la Yesu. Kuna tabia hata ziko kwetu ambazo sio nzuri. Na unajua kabisa hii no. Kuna mahali inanifanya nisifike. Kuna mahali inanifanya nisimuone Mungu. Kuna mahali inanifanya napiga mark time. Hiyo ni kizuizi ambacho kinazuia hata mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Pia na hivyo tuvishughulikie. Haleluya. Shughulikia hicho kwa jina la Yesu. Ondoa kwenye maisha yako, kwenye afya yako, watoto wako, familia yako. Yaani usibakize popote kule, kwenye kazi yako na kwenye biashara, popote usibakize kitu ambacho kinaonekana kama jiwe, kama kizuizi. Sikiliza, waliweka jiwe kwenye kaburi la Yesu. Japokuwa nafikiri ilikuwa ni desturi kuweka jiwe, lakini kile ambacho walikuja kufanya Mafarisayo na wale watu wakamwambia tuweke jiwe, tuweke na walinzi. Wengine kuna watu wanalinda, yaani wanataka ukae huko huko, usitoke humo. Kwenye hiyo level ya umaskini ukae humo humo, usitoke humo humo. Leo tunatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama vile ambavyo shetani hachoki, nami naomba Mungu akutie nguvu usichoke mpaka tupenye. Haleluya. Usichoke mpaka tuondoe hicho kizuizi, mpaka tukipige kiondoke, tupenye, tufikie kule ambako tunataka kufika. Tumuone Bwana, tufanikiwe katika maisha yetu, katika kila eneo la maisha yetu, kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akawaambia liondoeni jiwe. Wakamwambia Bwana, hey, ananuka. Ni siku tatu sasa. Niko kwenye ile pointi ya tatu. Ni siku tatu sasa. Haijalishi kwamba hiyo jambo limekutesa kwa miaka mingi namna gani. Tutakapoondoa jiwe utashangaa mpaka utasema hivi huyu ni mama fulani, hivi kazi ni ya fulani, hivi alifanyaje? Bwana Yesu anatenda kwa utukufu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiogope tunapoingia kwenye maombi ya kuondoa vizuizi, hebu omba kwa kumaanisha. Mwambie Bwana onekana. Mwambie Bwana inatosha. Inatosha. Nasimama kwa mamlaka uliyopewa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, usibakize kitu. Kama ni vya kupiga piga, kama ni kubomoa bomoa, kama ni kuangusha ngome angusha. Usinyamaze mpaka upate upenyo, mpaka upate hicho kitu. Maandiko yanasema walipoliondoa jiwe akatoka yule aliyekufa. Utakapoondoa hicho kizuizi, hicho ambacho kilikuwa kimefichwa, ambacho kilikuwa kimekufa, lazima kitaondoka, kitapata uhai tena, maana Bwana mleta uzima yuko hapa. Bwana wa uzima Yesu Kristo yuko hapa. Ukishaondoa kizuizi, lazima Bwana wa uzima atamke uzima, atamke uzima. Maandiko yanasema walipoliondoa jiwe akatoka nje yule aliyekufa. Na alitokaje? Yesu alimuita akamwambia, Lazaro njoo huku, toka nje. Akatoka. Hiyo biashara iliyozikwa itafufuka kwa jina la Yesu. Hiyo kazi ambayo walizika itafufuka. Kazi yako ondoa jiwe. Omba kwa kumaanisha. Kama ni kupiga piga, kama ni kubomoa bomoa, kama ni kuangusha ngome angusha. Lazima ifufuke, lazima uhai uonekane. Bwana wa uzima yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Bwana wa uzima ndo aliwaambia ondoeni jiwe, na ndo anasema na kanisa la Gilgali Pasiansi na makanisa yote ya leo kwamba ondoa jiwe, maana Bwana wa uzima yuko mahali hapa, anataka atangaze uzima kwa upya kwenye afya yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako, anataka atangaze uzima. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache Bwana akakupita jioni ya leo. Lazima uzima upatikane, lazima urejesho upatikane, lazima afya ipatikane. Bwana uzima yuko hapa, amesema tuondoe jiwe. Hivyo vizuizi vyote hakikisha unaondoa. Tunapoingia kwenye maombi, mpendwa, omba kwa kumaanisha. Haleluya! Kwa nini umaanishe?
Kwa sababu Bwana wa uzima, Bwana mleta uzima, ndo amesema. Haleluya, ndo amesema, na yeye akisema amesema. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ni kizuizi gani kinachokuzuia? Kuna mawe gani kwenye maisha yako? Mawe ya aina gani? Yako mawe ya aina nyingi, lakini unayajua. Leo tunataka tuyaondoe. Tunapokwenda kuomba, omba kwa kumaanisha. Mungu mwaminifu aliyesema hili, aliyetupa. Kuna watu wanawalenga hapa. Ni maombi yangu niwe mimi. Haleluya! Ni maombi yangu uwe nani? Ni maombi yangu. Haleluya! Kuna mtu, kuna watu ambao Bwana anawalenga, anataka warejeshe uzima, aidha kwenye biashara zao, kazi zao, huduma zao, afya zao, mahusiano. Kuna watu ambao Mungu anawalenga, na mimi naomba kanisa lote tupokee hili neno na tulifanyie kazi. Na mimi naamini kwamba hatutatoka kama tulivyokuwa, lazima tutoke na majibu, lazima uzima urejeshwe. Maana wametuonea sana, wakatuzika kama jiwe kaka yao, wakasema hapa hawatoki. Leo tunatangaza kutoka kwa jina la Yesu, tunatangaza biashara zetu kutoka kwa jina la Yesu, tunatangaza kazi na huduma kutoka pale tulipofichwa tukafungiwa. Leo tunatoka, tunakata kamba zote, vifungo vyote, maana Bwana wa uzima yuko mahali hapa. Bwana wa uzima amesema anataka turejee kwenye nafasi yetu wazima kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Simama kwa miguu pale ulipo, tumwabudu Mungu kwa ufupi, afu tunakwenda kuingia kwenye maombi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba kushughulikia nguvu ya upinzani. Ondoa mawe yote, lakini pia omba Mungu akuinulie watu. Omba Mungu akuinulie watu. Kuna maeneo mengine ambayo Mungu anajua namna unapoomba, Mungu anajua namna atakavyokusaidia, namna atakavyokuinulia watu. Na akiinua watu utashangaa kitu ambacho kilikuwa kimekusumbua na kutesa kwa muda mrefu, unashangaa kinafanyika kwa wepesi, kwa sababu Bwana ana watu wengi na ana vyombo vingi. Tunapoomba, naomba omba kwa kumaanisha, usipoteze, usipende kupoteza muda. Umekuja kuomba, omba kweli. Anayeweza yote, yuko Mungu anayeweza yote, hakuna jambo gumu asiloweza. Mwambie Bwana majeshi, ukasirika. Kuna mahali umekaa kwa muda mrefu, kuna mahali umepiga maslahi kwa muda mrefu. Naomba, omba kwa kumaanisha, mwambie Bwana akutie nguvu, mwambie Bwana akuwezeshe, mwambie Bwana akusaidie. Simama kwenye nafasi yako, tambua na kuondoa vizuizi vyote, ondoa vizuizi, vikwazo vyote, viondoe, viondoe, usiache hata kimoja. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Huu ni wakati wa kutoka kwenye kifungo, ni wakati wa kwenda kwenye lengo nyingine, ni wakati wa kwenda msimu mwingine. Vita vizuizi vimekusumbua kwa muda mrefu, hebu viondoe, viondoe, viondoe. Tamka, umepewa mamlaka, umepewa mamlaka. Tamka, tamka na uviondoe kwa jina la Yesu. Rapo sakarabashinda rababa, rapo sakarabashinda, yakarabasikoroboshinda, rakabakasakarabashinda, yekerabasikoroboshinda, rapo sakarabashinda, Omba kwa kumaanisha, jua umepewa mamlaka, umepewa nguvu. Kuna vitu vingine ukikubali vinakuwa vya kwako, ukivikataa vinaondoka. Hebu vitamkie hivyo vizuizi, viambie wewe sio sehemu yangu, ondoka kwangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, ondoa, ondoa, viondoe, viondoe kwa jina la Yesu. Rako sakarabasila, kumbuka umepewa mamlaka, umepewa neema, umepewa neema wokovu, umepewa kumjua Kristo. Hebu simama kama mtu aliyemjua Kristo, simama kwenye nafasi yako, katangaza, viambie inatosha, enough is enough, viambie inatosha. Rabo sakarabasila, rebebebe sikaraba, rikaboshene, rakabakasakarabasila, ikarabasakarabasila, rebebesikorobosila, yakababasikorobosila, rakababababa. Kama kuna mahali ambapo unahitaji kutengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu wako, mwambie Bwana akusaidie. Yamkini kuna mahali ulifungua mlango, adui akaleta kizuizi. Hebu tengeneza na Mungu, mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, nimechoka maisha haya, yamenichosha maisha haya, natamani nikuone kwenye level nyingine. Nipe neema ya kushinda hivi vizuizi, nipe neema ya kujiondoa hivi, nipe ile kukataa. Robo sakarabasina ikarabababa ikosikarabashana kwa jina la Yesu. Rabasakaraba. Mwambie Bwana niko hapa, chukua silaha, vaa silaha, piga, ondoa huu ukuta, ondoa hiyo ngome, hicho kizuizi, kiondoe, kiondoe, usicheke nacho. Nimekuzuia kwa muda mrefu. Kuna mahali ulitakiwa ufike, lakini hujafika. Kuna mahali ulitakiwa uwe, lakini haupo. Kuna lango fulani ambao ulitakiwa uwe, lakini hujaifikia kwa sababu ya hicho kizuizi. Kiondoe, kiondoe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rapasakarabasina, rakabosekerere, rapopopopopopo, ikarabasaka. Baba, kanisa lako tuko mbele zako, tuko mbele zako mfalme wa wafalme, tuko mbele zako Mungu, tumekuja kwako. Asante Mungu, umesema nasi. Ikarabasakarabasinda, rapopopopopo, yekerere sikarabasina, rapopoposina, tusaidie Bwana.